Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania Bara, lakini pia ni mchumi mwenye digrii mbili. Yeye ndo atakuwa mchangiaji wa kwanza. Sheikh Othman, karibu walau kwa dakika 3 ili ajiandae pia Sheikh Othman Ali Kaporo kwa ajili ya kuwa mchangiaji wa mwisho katika eneo hili. Sheikh Othman Singa, karibu. Karibu Sheikh. Samahani Sheikh, nitakuwa nimekimbiza kidogo speed ili.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwangu kuzungumza baada ya mazungumzo ya mlezi wangu Sheikh Isa Othman, lakini baada ya kuwa ametoa baraka zake katika kisimamo changu, niseme kwa ufupi yafuatayo. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu hali walizokuwa nazo mpaka wenyewe wachukue hatua za maksudi kubadilisha hizo hali walizokuwa nazo. Maana yake nini? Mimi nitafungua kwa uchache. Leo Waislamu tuna changamoto kubwa katika huduma za afya. Mashehe wengi hapa wanazungumzia kuhusiana na ubaya wa watu kutazama miili ya kina mama, tena wakiwa wamevaa nguo zao, kutazama ile idamatun nadhar. Lakini hao hao wake zao wanaenda kujifungua na wanazalishwa na wanaume. Hii ni changamoto ambayo inahitaji ufumbuzi wa jumla, ufumbuzi wa pamoja, kwamba mpaka lini wake zetu, hasa kwa wale ambao vipato vyao ni vya chini, watakuwa wanaendelea kuzalishwa na wakina baba. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii nukta yangu ya kwanza. Lakini changamoto nyingine, tuna changamoto ya baadhi ya watu ambao wapo katika nafasi za maamuzi, wapo katika nafasi fulani, lakini contribution yao, mchango wao katika dini ni mchache, tofauti na wenzetu wakubwa zetu wakina Sheikh Ulega hapa, wao tunawaona katika mambo yote tupo nao, lakini ipo idadi kubwa ya watu ambao wapo katika nafasi fulani lakini hawashiriki, huwaoni katika shughuli zetu, huwaoni wakichangia katika mambo yetu. Hii ni changamoto ambayo inatutaka sisi Waislamu, zinapotokea nafasi za kwenda kushiriki au kuwepo katika nafasi za maamuzi, sisi Waislamu tuziharakie, tuzichangamkie nafasi hizo. Kwa mfano nafasi za ubunge, alhamdulillah mwaka huu kumekuwa kuna mwamko, lakini bado mwamko unatakiwa kuendelea kukua zaidi ili tupate watu ambao watakuwa na sisi, watachangia maendeleo ya dini hii. Hilo jambo la pili. Nikitoka katika inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, nirudi katika swala zima la kwamba ila mata, mpaka lini tutaendelea kulalamikia hali tulizokuwa nazo? Mpaka lini?
Mwalimu wangu, mlezi wangu, mentor Sheikh Isa Othman amezungumza kitu ambacho jamii inakiona kama cha kizungu, lakini mimi nataka nionyeshe kwamba kitu hiki kina nafasi gani katika dini. Amezungumzia dhana nzima ya manhajiyatu tahlili rubai, SWOT analysis, ambayo al-Imamu al-Ghazali alayhi rahmatullah alizungumza miaka chungu mzima iliyopita alipokuwa anasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akasema wa nafsin wama sawaha. Hapa kiapo hichi kinaashiria uwajibu wa mtu kuitambua nafsi yake, kutambua maeneo ambayo yeye ana uwezo nayo, strength, kutambua maeneo ambayo yeye ana weakness, ana mapungufu, na kuchukua hatua. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba. Sisi hapa wakati tunazungumza tulikuwa tunaona kama jambo la wazungu, lakini hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijra yake, wakati anatoka Maka kwenda Madina, alifanya hichi kitu kinachoitwa manhajiyatu tahlili rubai. Hiki kinatakiwa kiwe ni somo katika ngazi ya familia, katika ngazi ya taasisi, katika ngazi ya kitaifa. Lakini la mwisho, kwa sababu ya muda mchache niliopewa, la kumalizia, kuna mambo ambayo yanazuia watu kupiga maendeleo na yenyewe lazima tuyazungumze. Moja kati ya hayo mambo ni swala zima la ubinafsi. Swala zima la nini? Ubinafsi. Ubinafsi ndio ambao unatutafuna sisi Waislamu. Ubinafsi ndio ambao unatukwamisha mpaka hapa tulipo. Mtu akikaa katika nafasi, akiwepo mahala, ni yeye tu, ana al-anania. Hili lazima tufanye nini? Lazima tulizungumze. Katika jumla ya mambo anatufanya tuendelee kuwa katika hali tulokuwa nayo ni al-anania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa uhdhiratil anfusu wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika. Kwa nini sisi hatupo katika minal muflihin? Kwa sababu tuna shuh, tuna ubinafsi katika mambo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.